Umeona ya kwamba hivi karibuni wakati nilikuja hapa mwaka uliopita, viongozi wenu akiwemo gavana, wabunge wenu akiwemo mbunge wa hapa na MCAs na wazee na senator walikuwa wameniambia mungehitaji NPR, National Police Reservists, na tumepeana hao NPRs already na hata tutaongeza zaidi. Hao National Police Reservists wanasaidia sana kwa sababu wanajua eneo hili, wanajua huku ni kwao, na wataungana na wale maafisa tumetuma hapa wa polisi kutoka sehemu zingine za Kenya, wataungana na Police Reservists ambao wanaelewa sehemu hii, wanaelewa vichorochoro na kila mahali, na watasaidiana ili kunyoroshana na wahalifu na wakora ambao wanatatiza amani katika sehemu hii. So we have already trained and deployed police service in Marsabit County, NPRs, and on a needs basis we are going to increase that number to make sure that we have a good strength that is able to protect the people of Marsabit. Hayo mengine, tulikuwa na mkasa pale katika ile migodi ya Dabel ambayo tulifunga kwa sababu wananchi walipoteza maisha yao pale, na vile vile tuligundua kuna wakora na wahalifu wengi wao kutoka nchi zingine ambao walikuwa wameingilia pale, wanajifanya wanachimba migodi, lakini walikuwa wanapanga kutatiza usalama wa taifa letu la Kenya. Kwa hivyo migodi hiyo itaendelea kufungwa na tutaongeza ile order ya tulikuwa tumetoa, ile agizo itaendelea mpaka wakati viongozi, wananchi na maofisa wa idara ya madini wataketi chini ili tukubaliane mwelekeo wa kufungua mahali pale, ili kazi ile ya inaendelea pale iwe ni kazi ya kuleta manufaa kwa wananchi wa Marsabit na manufaa kwa taifa letu la Kenya, kwa sababu ile mali iko pale ni mali ya watu wa Marsabit na watu wa taifa letu la Kenya.